Mimi napenda sana Waislamu. Utanishangaa kwa nini nasema hivyo. Mimi napenda sana Waislamu, napenda kweli. Yaani nikilala usiku mpaka nawaota, nawaona watu wa Mungu wa ajabu. Wewe ujaribu kuwaza Muislamu anaswali mara 5 kwa siku. Wewe Mkristo unasali ibada 3 kwa wiki. Unasali Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumapili, na zenyewe huendi vizuri. Muislamu mara 5 kwa siku. Mara 5 kwa siku. Mara 5 kwa siku anapiga magoti yake, anaweka uso wake chini mara 5 kwa siku. Waislamu ni watu wazuri sana. Wazuri sana. Yaani Waislamu wakiokoka, I say, hebu tuwapigie makofi kwanza. Hebu jaribu kuwaza atapatikana mtu wa namna gani? Asubuhi saa 11 swala swala. Sasa huyo mtu ageuke, badala ya asubuhi kusema swala swala, anasema rebondorora baba shaka patatakapa kwenye horn speaker asubuhi. Anasema kwenye horn speaker, majeshi majeshi, watu wa Mungu. Alafu watu wanatikia majeshi ya Bwana, rebororobo shapatatata. Anapiga asubuhi, anapiga saa 4, piga saa 6, na piga swala magharibi, piga usiku. Ni mtu hatari yule, ni mtu mzuri yule, ana kiu ya kuabudu. Shida tu anaabudu asichokijua, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini ni watu wazuri kweli. Mimi huwa naona Waislamu yani nawafurahia kweli. Naona yani hawa nina maono nao. Yaani nasikia upendo wa kweli wa Mungu. Unajua nikwambie siri moja wapo, sema Waislamu na Waarabu ni wajukuu wa Baba Ibrahimu. Baba Ibrahimu alikuwa na wake wawili. Mke mmoja alikuwa ni mke wa ahadi, anaitwa Sara, ndiye aliyemzaa Isaka. Isaka akawazaa Wayahudi na Ukristo ukatokea hapo. Mke mwingine wa Baba Ibrahimu alikuwa anaitwa Hajiri. Hajiri akamzaa Ishmaeli. Ishmaeli akazaa Maseiri 12 ambao ndio makabila 12 ya Waarabu, na Uislamu ukatokea mle. Kwa hiyo Waislamu ni wajukuu wa Baba Ibrahimu, kama ambavyo Wakristo ni wajukuu wa Baba Ibrahimu. Soma kwenye Biblia, siku ambayo Ibrahimu alifariki, Isaka alikwenda kumzika Ibrahimu na Ishmaeli Mwarabu alikwenda kumzika Ibrahimu. Kwa hiyo Waislamu ni wajukuu wa Baba Ibrahimu, ni ndugu zetu wa kweli wa imani. Usiwachukie Waislamu, usiwatukane Waislamu, usiwaone wabaya Waislamu, hapana. After all, ukimshindwa mtu kwa kumchukia, mpende. Waislamu ni matofali imara ya zege yamechanganywa na mchanga na misumari na kokoto ndani, matofali imara kabisa ya kujengea ufalme wa Yesu siku zijazo kabisa. Mimi niko tayari Muislamu anipe hoja, akinishawishi na kuwa Muislamu. Narudia tena, niko tayari Muislamu yeyote aje aniambie hoja za Subhana wa Ta'ala wa barakat, akinishawishi na silimu.